Okay, what's up everybody? Smigo TJ in the building na tuko kwa our show Before Unone Show na tuko na our new guest wa leo. Anaitwa nani?
Jimmy.
Jimmy. Ai Jimmy, siongee na nguvu at least kama mtu amekula. Unaitwa
Mimi naitwa Jimmy.
Jimmy. Okay, Jimmy, karibu sana kwa hii show yetu ya Before Unone. Hapa kwa hii show yetu tunakuanga tu ku entertain alafu ku make someone feel proud of their looks. So, our first question in our episode. Kwa maisha yako wewe ushaikuwa mnono kweli?
Ai, mimi nishaikuwa mnono.
Ushaikuwa mnono?
Eh, nishaikuwa mnono.
Alafu uongee na sauti kubwa wakusikie.
Ai, mimi nishaikuwa mnono.
Lini?
Eh?
Lini?
Hapo around nikiwa class 8 hapo form 1 hapo form 1 hapo form 1 form 2.
Alafu kwani what happened?
Ai, vitabu tulifanya sasa ni kwa hivi na kukimbia shule.
Vitabu ndo zilifanya ukue wazee
Eh, nitachana hivyo na kukimbia shule.
kukimbia juu ya
Movement by running.
oh, movement by learning is fine. So unasema ukiwa form 1 class 8 ulikuwanga mnono, alafu hiyo maisha ya high school ikafanya ukonde.
Eh, mnene. Maisha ya high school ni kali. Nitafanya hiyo ni kukonda.
Na sasa nikuulize, unatamaningi kurudi hiyo life?
Siwezi taka kunona ufala. Yaani kunona labda niongeze kilo tu kiasi, at least tu nini tu chini tupungue pungue kiasi sasa.
Ehe, ehe.
Hiyo mimi naweza taka.
Oh, huwezi taka kunona.
Kunona si kunona ile kunona sana. At least niongeze kilo kaa 5 hivi itakuwa sawa.
Ehe. Ah. So alafu tukiingia kwa relationship wise, unapendanga mtu mnono ama mtu mslim ama hapo kunaendangaje?
Mimi nataka mshort
Ehe.
na anone tu kiasi. Anone tu kiasi.
Mshort alafu anone tu kiasi. Asikue sana.
Sikuwe sana.
Oh. Sa alafu saa hii ni nini unaweza tamani sana kufanya venye umetoshana hivi before unone? Ni kitu gani sana unaweza tamani kufanya before unone? Kitu yenye unajua mtu mnono hawezi fanya.
Kenye unaona hawezi fanya saa hii. Ai, kuna penye hawezi toshea na mimi naweza toshea.
Ndio nakuuliza ni kitu gani saa hii unaweza tamani sana kufanya before unone. Juu unajua saa hii uko mslim unaweza fanya, lakini ukiwa mnono huwezi fanya. Ni kitu gani hiyo? Hadi hakuna unipati wewe upati swali yangu, unasema unaona venye saa hii uko mslim. Unajua ukinona kuna kitu huwezi fanya, mtu mnono hawezi fanya. Unaona? So ni kitu gani hiyo wewe huwezi taka unatamaningi sana kufanya? Ukasikia kesho unaamka ukiwa mnono, ni kitu gani hiyo unatamani sana kufanya?
Kwa kuwa ninono.
Aha.
Sijui ni gani.
Ati hujui ni gani?
Sijui ni gani.
Kitu kama skydiving, kukimbia. Unajua mtu mnono kufanya vitu kama hizo skydiving, pia swimming, wengine wanashindanga.
Kwanza mtu mnono ataweza. Labda skydiving.
Ehe,
Hapo naweza taka skydiving.
ehe. Na swimming na
Ai, swimming si bado ndo mtu mnene ataweza.
ai mtu mnono lakini ni sawa, mi sijai kuwa mnene, maybe anaweza.
Ataweza. Ataweza.
So hakuna kitu ingine unaweza tamani ama ni kitu gani? Hakuna kitu ingine. So guys, tumekuwa na Jimmy, umesikia kitu anatamani kufanya skydiving pia yeye. Hizo vitu zingine zote anasema akiwa mnono anaweza fanya. Ama umesema hadi kutoka Siaka, kutoka Nduki, mkakimbizwa na makarau ukiwa mnono unaweza unaona kama huwezi shika.
Mimi naweza fanya yote. Ai, kutoka najua kuna difference ya kuwa na makarau na hii ingine.
Ehe.
Janga kwa hiyo makarau utatoka teke na nini.
Ukiwa mnono kuna venye huwezi toka Siaka.
Ai, hujui roho venye inakuanga juu wakati wewe.
Ah, sawa. So kwa leo tumekuwa na Jimmy, our guest. Ashawaambia yeye hadi akiwa mnono ama atoshane aje Siaka lazima atoke. So hiyo ni episode ya leo. Thank you guys for watching. So si karibu sana tena.
Kwa hii show yetu.